Tumerudi kama kawaida yetu, tunaanza na mada ya kwanza. Inasemaje kwa siku ya leo? Mada yetu ya kwanza.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, Tanzania bila misaada ya kigeni inawezekana?
Tanzania bila misaada ya kigeni inawezekana? Je, upande wenu Masai mshapokea misaada ya kigeni?
Sisi tunatafuta hela yetu kwa ng'ombe tu basi, hata sijawahi kuona hiyo msaada. Hamna mtu aniwahi kuniletea hata siku moja akasema hela ya vocha hii hapa, hata siku moja.
Labda tuwaulize Watanzania, nini maana ya misaada ya kigeni?
Maana yake ni kupewa misaada
Misaada ya kigeni hususan katika upande wa fedha.
kwa fedha. Ni misaada ni fedha au ni kitu chochote kile ambacho wanapewa kutoka nje kwa ajili ya kusaidia Tanzania, aidha madawa nini na kadhalika.
Sasa bila hiyo misaada ya kigeni unafikiri Tanzania kweli inawezekana tutaweza kuona nini? Mama pale juu.
Inawezekana iwapo kwamba labda rasilimali zote watu hawaibi, hawagawi, hawafanya nini. Nafikiri ingewezekana.
Sijapata bado maana ya nini misaada ya kigeni.
Ni zile fedha ambazo
Kuna mtu anaweza akaniambia hapa nini maana ya misaada ya kigeni? Una mtazamo gani kijana?
Naona Tanzania kama tutatumia rasilimali zetu vizuri.
Nini maana ya misaada ya kigeni hususan fedha?
mimi
Unaposikia kwamba Tanzania imepata misaada ya kigeni fedha, wewe unaelewa nini?
Naelewa maana yake ile hela itusaidie sisi wa Tanzania pale ambapo hatuwezi wenyewe.
maana misaada mimi navyojua ndio kama ni ile misaada ambayo nafikiri ni makubaliano kati ya serikali fulani na za nje ya kusaidia misaada kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ndio maana misaada inayotoka nje inakuja nchini kwetu kwa ajili ya misaada ya maendeleo ya afya, ya mambo mbalimbali.
Okay. Kabla tujaendelea na mada yetu ya kwanza, ngoja tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada yetu. Tumerudi, wengine wameshuka, wengine wameingia, na tunazungumza kwa wale ambao wamefungua runinga yao sasa hivi tunazungumza pia kuhusu
Tunazungumzia Tanzania bila misaada ya kigeni inawezekana?
inawezekana. Tanzania ilianza kupokea misaada mwaka 1980. Tanzania hii imeanza kupokea misaada hii mwaka 1980 na inaongoza, imeshika nafasi ya pili kwa kuongoza kwa kupokea misaada baada ya Ethiopia. Yaani Tanzania tumeshindwa na Sudan, tumeshindwa na Zaire, Kongo huko, tumeshindwa na Somalia kwa kupokea hii misaada. Na mpaka sasa hivi Tanzania tumeshapokea misaada ya kiasi cha shilingi trilioni zaidi ya trilioni 27 dola za Kimarekani. Mpaka sasa hivi mwaka 2010, mpaka mwaka 2010 Tanzania ilikuwa imeshapokea zaidi ya trilioni 27 za dola, sio shilingi hizi. Sasa kutokana na hii takwimu inaleta picha gani kijana?
Viongozi wengi ni mafisadi, kwamba yani misaada tumepokea, lakini katika hizo hela zote ulizosema hamna kilichofanyika. Ukiangalia kwamba kilichofanyika hapo kwa hela ya misaada inaweza ikawa ni robo pengine ya hela yetu ya ndani tu tuliokusanya.
Mi naona kama vile haileti picha nzuri, kwa sababu hela nyingi zinaenda mfukoni kwa wachache na wengi tunabaki tunateseka. Maana ingekuwa inafanya kazi vizuri, nafikiri hata kwenye mashule tusingekuwa na usumbufu tunaopata kwa watoto kurudishwa labda ni ada, labda katika ni kuchangia maabara. Lakini serikali ingefanya vizuri, hiyo hela ingefanya kitu cha maana kuchangia na hela zetu ambazo ziko hapa kwetu, kama alivyosema kaka.
Na sasa hivi ni wakati ule wa kwenda kuangalia Zamandani tukapate mwanga kidogo kuhusu mada hii ya leo ya misaada ya kigeni. Tunaenda tukamwangalie leo mdau wetu, tuangalie ana nini la kutueleza kwa siku ya leo kwenye Zamandani.
Tunaposema misaada, mara nyingi tunamaanisha kuna mambo mawili katika misaada. Misaada ni aidha ni fedha au vitu vyenye thamani ambavyo tunapata na nchi wahisani au wafadhili wa kimataifa. Nikisema fedha, kuna wafadhili ambao wanaweza kutupa pesa, lakini kuna wafadhili wengine wanaweza kutupa vitu kama majengo, wanaweza kutupa magari, na wafadhili wako ambao wanaamua labda kutujengea barabara. Kwa hiyo ndio tafsiri ya misaada. Lakini labda niseme kimoja kuhusu misaada. Hii misaada mingi tunaiona sio kama misaada, ni wale kwenye nchi za wahisani wenzetu pia ni kodi yao ambao wamelipa kodi na ziada ile wanatupa sisi. Wako wafadhili wale ambao tunasema wanachangia kwenye misaada Kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao tunaita General Budget Support. Alafu wapo wafadhili au wale wahisani ambao wanachangia kwenye baadhi ya sekta mbalimbali, labda sekta ya elimu. Kuna wanachagua kabisa kwamba mimi nitachangia kwenye sekta ya elimu, nitachangia sekta ya afya, sekta ya kilimo. Labda niseme kufuatana na kiwango cha maendeleo ambacho tumefikia sisi kama Tanzania, serikali haitaweza kulipia mambo yote kwa fedha ambazo tunapata kutoka katika serikali au zinazotokana na mapato yetu ya ndani. Kwa maana nyingine kwamba iwapo mapato yetu ya ndani hayatoshelezi, kwa sababu shughuli za serikali zinalipwa kufuatana na pesa za kodi ya kwetu ya ndani. Sasa inapotokea kwamba pesa zetu za kodi au hata serikali inapokopa hazitoshi, kwa ile nakisi au ile tofauti ya matumizi yetu na ile pesa ambayo inapungua, lazima ipatikane kwa namna nyingine, na hiyo namna nyingine ndio inakuwa katika mfumo wa misaada. Tanzania tunaweza kujiendesha bila misaada, lakini niwe mkweli kwamba mambo kadhaa lazima yafanyike. Moja, nianze. Nimesema kwa nini serikali inapata misaada ni kwa sababu kodi yetu ya ndani inakuwa haitoshi. Kwa hiyo ili serikali iweze kujiendesha au Tanzania iweze kujiendesha, lazima tuhakikishe kwamba kodi inakusanywa kutosha. Wewe na mimi kila mmoja alipe kodi. Kwa hiyo hapo kodi zetu zitalipwa za kutosha, kila mtu atachangia kwenye kodi kwanza, kwa ile kodi kiwango cha kodi kitaongezeka. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana ni pesa ambayo inakusanywa sasa, ile kodi nayo itumike vizuri, ambayo tunasema Kiingereza judicious spending. Kwa hiyo matumizi yetu lazima yaendeane na yale malengo yetu makuu.
Naona kwamba amepata mwanga kidogo kutokana na hiyo zama ndani, na sasa hivi Masai, kwa wale ambao ndio kwanza wamefungua runinga zao, tulikuwa tunazungumzia nini leo?
Kama yule pale namwambia, tulikuwa tunazungumzia kwamba Tanzania bila misaada ya kigeni inawezekana.
Tanzania bila misaada ya kigeni inawezekana?
Misaada inawezekana labda wa viongozi ndo wanasababisha kwamba misaada hiyo isionekane, kwa sababu kama kiongozi ni bora na mwadilifu, lazima atatekeleza kile ambacho alichoombea, alichokusudia, yani kwamba tumekusudia kwamba tutengeneze barabara. Kwa hiyo ile pesa haiendi tena kwenye barabara, inaenda kwenye mahitaji mengine. Kwa mfano kama hii barabara ya Strabag hapa, ukiangalia upana wake ni mdogo sana, lakini hapo hapo hiyo barabara labda wamepiga hesabu kwamba hii barabara waitanue labda kwa mita 4 au mita 5, lakini imefinywa imebaki labda mita 3. Ukizingatia hata gari mbili haziwezi kupita. Sasa hiyo misaada ina maana gani? Ina mafaida gani?
Sababu misingi ya viongozi wetu ni watu ambao wamekuwa ni watu wenye tamaa na watu wa kufanya vitu kwa maslahi binafsi, sio kwa maslahi ya wananchi. Kwa hiyo inawezekana fungu likaingia na lisifike linapotakiwa kwenda.
Jana tu mke wangu apeleka watoto hospitali, mtoto wangu mdogo, watu ambao kawaida wanasema watoto wadogo na wazee ni bure, hospitali ya serikali sitoitaja, lakini alipofika pale amepima mtoto ana malaria, lakini hiyo hospitali haina dawa yoyote, ila daktari anamwambia ukishafika maabara akikupimia, akikuandikia dawa uje. Kwa hiyo kwenda pale anamwambia una kiasi kadhaa, ampe dawa, lakini kule yani duka la dawa hakuna dawa.
Inahusiana nini na msaada? Misaada?
Ndio hivyo sasa, kwamba kama kuna misaada inatoka, si lazima iende kwenye sekta nyeti, kama alivyosema kakaangu hapo kwamba kwenye misaada ya shule, hospitali, elimu, sehemu nyeti
Hiyo hospitali ilikuwa ni ya serikali.
ni ya serikali.
Serikali
Kama misaada inatoka na bado watu mambo sio mzuri. Sasa waya ya msaada ikichomolewa, tutakaa kweli, tutaishi kweli, tutaweza?
tunaweza sasa, kama inatoka na isaidii, hata ikichomelewa tutaweza, sababu inaonekana misaada inaingia na haifanyi kazi. Kwa hiyo watu watakaoumia ni wale wanaonufaika nayo, sio walengwa ambao wanastahili kuipata.
Siku zote mtu ukisaidiwa unakuwa huna uhuru na kile unachokifanya. Wewe utakuwa hauna amani.
Nini kifanyike ili Tanzania iweze kujimudu bila misaada ya kigeni? Kijana kule nyuma.
Kitu cha msingi ambacho kifanyike ili tuweze kujimudu wenyewe ni kupata viongozi wenye uchungu na nchi yao, viongozi waadilifu wenye kuwa na uchungu na wananchi wao, yaani kuwa na uchungu halisi kabisa kwamba hii ni yaani kujiona mimi ni Mtanzania na uchungu na Tanzania kweli kabisa, tutakomesha misaada. Lakini pasipokuwa na kiongozi mwadilifu huwezi kukomesha misaada.
Okay, mama kule nyuma.
Inabaki pale pale kwamba tupate viongozi waadilifu, na ikiwa kiongozi wetu atakiuka, basi adhabu kali itolewe.
Mmewasikia Watanzania wetu katika Minibuzz, wajumbe wetu wa leo wameongea, wamesema kwamba viongozi wetu sio waadilifu, kwani sisi Watanzania tuna rasilimali nyingi sana, lakini sasa ule uadilifu wa viongozi ndio unasababisha sio kila mwaka tuwe vitegemezi kutoka kwa wageni.
Na kingine Masai,
Mi nasema kama ni msaada akitoka, basi tufuate, kila mtu apewe, kama ni kuku, kila mtu apewe alifu yake, 1,000 moja, sio nanunua naye ugoro kwa sababu ndio.
itakusaidia nini sasa? Ndio hiyo fikra ambayo walikuwa naongelea ya viongozi.
Sasa kama ikitoka kule tunalalamika mtu anakula mwenyewe, si bora tuletewe tu.
Okay, ndio mtazamo wako wewe, lakini kama ndio hivyo, tuende kwenye break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.